Mambo vipi? Karibu Jipange TZ. Leo nitaongelea aina zingine mbili za mtaji. Mara mwisho niliongelea aina nne. Sasa leo nitaongelea aina nyingine mbili za mtaji. Twende kazi. Aina ya tano ya mtaji ni ustadi maalum au specialized skill. Unaweza ukawa umejifunza kitu fulani kwa muda mrefu, sio lazima kiwe darasani, au umebobea kwenye kitu fulani kwa sababu umekifanya muda mrefu, una ujuzi mwingi wa hicho kitu. Huo unakuwa ni ustadi maalum. Kwa hiyo watu wanaweza kukulipa kwa sababu una ustadi maalum. Nitatoa mifano miwili ya watu ambao wana ustadi maalum na wamewafanya kufanikiwa. Mtu wa kwanza ni Mark Zuckerberg, ni tajiri mkubwa duniani na yeye ni mmiliki wa Facebook. Yeye ustadi wake ni programming, anajua jinsi ya kutengeneza program, lakini Facebook sio program yake ya kwanza. Kwanza alianza kutengeneza game za kwenye kompyuta ambazo alikuwa anacheza na watoto wenzake. Baadaye akatengeneza program ya kumsaidia baba yake. Baadaye chuoni akatengeneza program nyingi, ndio akaja kutengeneza Facebook akiwa bado yuko chuoni. Kwa hiyo kupata ujuzi fulani unaweza ukajifunza mwenyewe, kwa sababu hata Mark Zuckerberg alikuwa na juhudi kubwa sana ya kujifunza kuhusu kutengeneza program. Mtu mwingine ambaye nataka nimuongelee ni Warren Buffett. Yeye ni tajiri wa tatu duniani sasa hivi, na pia yeye ana ujuzi maalum. Ujuzi wake yeye ni kwenye uwekezaji, ni mtaalamu wa uwekezaji dunia nzima. Na yeye anasema kilichomsaidia sana ni kwamba alikuwa anasoma sana mwenyewe vitabu tofauti tofauti vya uwekezaji, lakini pia ndio amesoma chuo, ana degree 2, lakini anasema pia kwamba kilichomsaidia kikubwa ni kwamba alisoma sana vitabu tofauti tofauti vya uwekezaji. Kwa hiyo akapata ujuzi mwingi ambao ndio ulichomsaidia yeye hasa kupata pesa. Aina ya sita na ya mwisho ya mtaji ni copyright, au tunasema umiliki. Kwa kumiliki kazi yako au kumiliki jina au nembo fulani, hii pia inaweza kusaidia kupata kipato. Mfano, Nike wanamiliki nembo yao ya kama alama ya tiki fulani hivi, na pia jina la Nike. Kwa hiyo huwezi kutumia ile jina bila kuwalipa. Hivyo hivyo kama wewe ni mwimbaji, unajua kutunga mashairi, wewe ni mtunzi wa vitabu, wewe ni mtu ambao umetengeneza jina fulani hivi, kwa hiyo watu wanaweza kukulipa kwa ajili ya kazi yako. Copyright au kwenye umiliki, lazima uwe umetengeneza kitu cha tofauti ambacho ni kipya, ni kama vile umevumbua kitu kipya, umetengeneza nyimbo mpya, umetengeneza kitabu kipya, umekuja na idea mpya ya biashara ambayo pia unaweza ukaiuza. Kwa hiyo lazima uwe na kitu ambacho umetengeneza, umeanzisha, umevumbua. Mfano mzuri ni kama waimbaji wa hapa Tanzania, kazi zao zile wanazimiliki wenyewe kwa sababu wamezisajili BASATA. Kwa hiyo huwezi kuzitumia kazi za wasanii hata kuplay kwenye YouTube video kama hii hapa, kwa sababu ni kazi yake, yeye ndo anaimiliki. Mpaka anipe ruhusa mimi kuitumia ndo naweza kaitumia, na akinipa ruhusa maana yake lazima nimlipe. Umeona? Kwa hiyo ni njia nyingine nzuri sana ya kupata kipato. Sasa aina hizi na zingine ambazo nilizitaja nyuma, zote zinakutaka wewe uwe ni mtu ambaye una uthubutu wa kujaribu kitu kipya. Kujaribu kitu kipya kina faida nyingi. Cha kwanza, ukijaribu kitu kipya unaweza kupata kipato kwa sababu ya kuanzisha kitu kipya ambacho kinakuletea kipato. Cha pili, unaweza kupata uzoefu ambao ni muhimu sana kama mtu ungependa kuajiriwa baadaye. Waajiri wengi wanatamani sana mtu ambaye ana uzoefu mbalimbali. Lakini pia kitu cha tatu, ukianzisha kitu chako kipya unajifunza. Hata kikifeli unaweza ukajifunza kitu na ukaanzisha kitu kingine ambacho kitafanikiwa. Kwa hiyo usiache kujaribu vitu tofauti tofauti na usikate tamaa hata kama huna mtaji. Jaribu kuangalia ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Asante kwa ajili ya kuangalia video hii. Tukutane Ijumaa ijayo.